Zuchu tuwe na sifuri sifuri ngapi awe balozi wetu?
So mkataba wangu unanibana kuzungumzia kiasi nilicholipwa hapa, lakini pale kwenye email, kwenye bio yangu ya Instagram kuna email pale ambayo Bwana Hakimu unampata directly. Kwa kama una kiwanda chako, una nini, usiogope, unapata directly management wanakuambia, alafu tunafanya kazi. So African Star, nachoshukuru ni kwamba tuliweza kukutana katikati na wote tukaona hii ni deal ambayo inanifaa mimi kwenda nayo, na sionekani sana kwenye brands nyingi kwa sababu kwa bahati mbaya sio kila mtu anaweza kuafford mtu fulani, and that's just business. So yeah, kutaja amount kama amount wamenibana, ila ningetamka hapa. Ningesema.
Sawa, na nipongeze pia African Star amepata bahati. Amanda ina trend na amepata nywele mpya ambayo inaitwa style ya Amanda. Hongereni kwa hilo. Zuchu, style gani unaipenda zaidi kutoka kwenye brand hii ukiachana na hii ya Amanda?
So kuna hii nywele inaitwa Amore, lakini kuna hii nywele nyingine inaitwa Mami Wave. It is my new favorite na nadhani baada ya hii hiyo ndo nayosuka. Mami Wave is my favorite. Yeah.
Okay, nashukuru. Habari za mchana. Swali langu nadhani kwamba naweza nikaruka nje kidogo, lakini tuanze na hapo ndani ya African Star. Kwanza kabisa ningependa kujitambulisha, majina yangu ni Clay Venus Balama, ni mkurugenzi pia ni mtangazaji wa media huru na media chipukizi inayoitwa Mega Media Tanzania. Zuchu, kwanza kabisa una mpango gani kuhusu hivyo, au sasa ni mama Kijacho au unaweza kutuambia vipi kuhusu hiyo? Lakini pia second question is all about kuna
The second, that's a third question.
I'm sorry.
That's a, sorry, a third.
Okay. Basi it is extra last kwa sababu mwingine na cancel.
Kwa sababu shabiki yangu utauliza na hilo la mwisho. It's okay. Let's go.
Thank you.
Let's go.
Great, great chance. Okay, tunataka ujue kwamba ukaribu wako wewe pamoja na Nandy. Tumeona mko studio session siku chache zilizopita.
Yeah.
Je, ile ni project au unataka kuchangamsha mtandao? Lakini pia kitu kingine, kuna mtoto yuko, sorry, kuna mtoto yuko Uganda, I'm sorry, anaitwa Baby Passion.
Passion. Yeah.
Mimi namfuatilia kwa sababu ni shabiki yako. So pia mimi ni shabiki yake pia.
Oh, that's good.
We are just linking a fan base.
Yeah, okay.
Nataka nijue kwamba kuna kipi ambacho kinaendelea, una plani gani kumfanyia yule mtoto, sababu ni sijaona ukikutana naye live, kuna kitu gani behind the eyes?
Kati Sasa la kwanza umeniuliza msukumo ulionifanya nifanye kazi na African Star. Kitu cha kwanza, msukumo wangu pekee ni pesa. Huo ndo msukumo wa kwanza. Yaani huo ndo wa kwanza na wa muhimu. You can be whoever you wanna be as long as brand yako haiendi against na matakwa yangu. Ukija na hela sahihi tunafanya kazi na wewe. Huo ndo msukumo. Lakini cha pili, yule dada pale mwisho, she does not take no as an answer. Yani she is a very, very, very good hardworking woman. I will give her that. She pushed this deal. Yani mpaka mimi mwenyewe nikasema da, sawa basi. Lakini yule dada amefanikisha kwa asilimia 60 hii deal kufanyika. Kwa hiyo nadhani hizo sijui ni sababu nzuri nimekupa. Cha kwanza pesa. Hiyo hatucheki hiyo. Cha pili umeniuliza kuhusu ndoa, lini napata mtoto? Sasa mtoto anamleta Mwenyezi Mungu. Inshallah akimleta nitampokea. Kwamba mimi ni mama Kijacho au sio, tutaona. Tujipe muda, si ndio? Haya, swali la tatu kuhusu Baby Passion, si ndio? Baby Passion, nimepanga katika vitu ambavyo kama hata pengine sitopata show Uganda, katika vitu ambavyo vitanipeleka Uganda ni kukutana naye. You know, that has been my thing and I've kept that promise to myself, you know. You can't just announce it huko nje kwa sababu muda sometimes unakuwa haukufavor kutokana na ratiba, lakini hata kama ikitokea sitaenda Uganda kufanya show ama kazi, lazima nitaenda kwa ajili tu ya kumeet naye yule mtoto, au maybe nikijua ratiba yake ya shule, pengine fly her in to meet her. I love her. I love, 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 love her. I really love her. So yeah.
Okay.
Ah, yeah, Nandy. Nandy ni msanii mwenzangu ambaye namheshimu sana. Amenitangulia kama dada kwenye tasnia. Siku zile mlichoona ni sijui ilikuwa tuseme bahati nzuri, Tulianza kuwepo studio wasanii kama wanne, and I think Zombie mule Pluto ana studio nyingi nyingi, ana sub studios. Kwa hiyo wasanii wale wengine mnaowaona alikuwepo Marioo, Nandy na mumewe, walikuwa na session kwenye studio zingine zingine. Kwa sababu wote tukaona Simba ana session mule, tuka collide wote, tukaacha session zetu. Mimi nilikuwa nimeenda kusindikiza tu, kukaba penalty. So kwa sisi wote tukaamua tu, you know what, hizi ni siku rare, hatupatagi siku ambazo wasanii wote tuko pale. Kwa tuka hang out pamoja pale, tukawa tunasikilizishana nyimbo zilizokuwa ndani. Project, unajua project ya mtu kama mimi na Nandy, we really have to sit down and pick a very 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 perfect project for the both of us. So it's not something easy kama watu wanavyotegemea, but it's in a process na I'm sure inshallah Mwenyezi Mungu akibariki itakuja, kwa sababu mazungumzo haya wakati mimi na yeye yapo. Yeah.
Okay.